Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu na ameonekana. Watu wote ambao mnanifuatilia, mnakuwa mkisikiliza mahubiri yangu kupitia mitandao ya kijamii, nipende kusema asante sana na ninawashukuru sana. Hakika Mungu asiwaache, Mungu awapiganie. Unajua ni ngumu sana kukaa unamsikiliza mtu huku haujui kwa sababu gani na unakuwa ukimsikiliza yule mtu. Naweza nikasema kitu kimoja ya kwamba kwanza ninawashukuru sana sana kabisa. Nje ya mambo mengine, nje na vitu vingine vinavyoonekana hata kwa macho kwenye ulimwengu wa mwili, lakini hata kwenye maisha ya uhalisia ya kawaida, kwa kunitazama tu na kuzigusa video zangu, hiyo ni shukurani yangu kubwa sana naiachilia mikononi mwenu. Shukurani ya upendo na hekima naiachilia mikononi mwenu. Maana unakuwa umeingia katika hatua za kiroho, na ndio maana tunajifunza hekima inapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu mtu yoyote, haijalishi ni mtu aliyeokoka, mtu ambaye anayempenda Mungu, mtu ambaye yuko karibu na Mungu, kama ameokoka ni mtu ambaye yupo mbele za Mungu, basi unyenyekevu unampasa yeye, mtu ambaye aliyeokoka au mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu unyenyekevu uje kwa mtu anayempenda Mungu. Hivyo hata kama haujaokoka lakini unyenyekevu uko ndani yako, ina maana wewe ni dhahiri unampenda Mungu. Mimi sizungumzi na wale ambao wameokoka kwa leo, nataka nizungumze na wale ambao hawajaokoka leo, ambao hawajamfanya Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Ndio hao ambao leo nataka nizungumze nao kupitia kipindi changu. Kwa nini? Ni kwa sababu nataka tujifunze baadhi ya andiko moja kutoka Zaburi 35 mstari wa 17. Pale ndipo ambapo nataka tujifunze kutoka Zaburi 35 mstari wa 17. Wakati naendelea kuliandaa neno kwa ajili ya kwenda kujifunza somo hilo, hilo ni somo ambalo kila mwanadamu inatakiwa alipitie, ajue kwa nini binadamu tunahitaji kujifunza. Ni kwa sababu mafundisho yanampasa mnyenyekevu wa moyo, yaani yule ambaye moyo wake unastahimili kufanya yale ambayo yanaendana na jambo ambalo liko automatically. Mahubiri yaliyopita ya wiki iliyoisha niliwaambia kwamba kila mwanadamu ana connection na Mungu. Yaani kila mtu ambaye aliumbwa na Mungu ana connection na Mungu. Na ndio maana hata awe ni mzinzi, awe ni mlevi, niliwaambia kabisa kipindi kilichopita, hata awe yukoje, hata awe ni mganga wa kienyeji, ana connection na Mungu. Na ndio maana anapokuwa anataka kufanya jambo baya na limemkuta lile jambo baya, wa kwanza kumtamka kwenye kinywa chake ni Mungu nisaidie. Ni kwa sababu mwanadamu ana connection ya kimungu ndani yake. Na Mungu hajamuumba mwanadamu kwa makusudi mabaya. Mungu amemuumba mwanadamu kwa makusudi yake maalum. Kila mwanadamu anayeonekana kwenye ulimwengu huu ameumbwa kwa makusudi maalum. Hakuna mwanadamu ambaye hakuumbwa kwa makusudi. Ninapozungumzia neno makusudi, sijui wewe unanielewaje.
Neno makusudi yani ni kitu ambacho kimetarajiwa, yani ni matarajio, ndiyo neno makusudi. Kwa hiyo unaposikia kwamba fulani amefanya kwa kukusudia, ina maana amefanya kwa matarajio, ina maana alitarajia itakuwa hivi, ndio maana amekusudia kufanya. Haleluya. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ambaye unapenda kukaa na kunisikiliza. Siku zilizopita hapa katikati nilikwambia unapoiandaa siku yako ya ibada, yani nazungumza siku ya kufanya ibada, yani siku ya juma ambayo ilitengwa kwa ajili ya ibada, ile siku kabla haijafika ile siku nilisema kabisa, nikasema lazima uandae mkakati wako wa kutoa sadaka. Miezi iliyopita hapo nyuma niliwahi kuambia juu ya makabila kwamba yako makabila mengine ambayo hayafanyi kitu chochote bila kutoa sadaka. Sasa inatokana makabila, kila kabila ina aina yake ya kutoa sadaka. Mfano, Msukuma anapotaka kutoa sadaka, anapohitaji kutoa sadaka, yeye kwa sababu maisha yake ni ya mifugo, maisha yake ni ya mifugo mingi, basi huchagua ng'ombe ambaye yupo katika mpango kazi wa kutoa sadaka. Na ndivyo hivyo hivyo Mang'ati pia. Mang'ati ni mtu ambaye ana mikakati ya ufugaji sana, na watu hao huwa wanajifunza wanapokuwa wamechinja ng'ombe, cha kwanza ni kuinywa ile damu ya yule ng'ombe. Sisemi usitoe sadaka au labda uende ukafanye sadaka ya kuteketeza kama Nabii Ibrahimu. Hapana. Wakati Nabii Ibrahimu anatoa sadaka ya kuteketeza ilikuwa ni miaka iliyopita nyuma, na alifanya ili kila mtu aliyeamini ajifunze kupitia yeye. Haleluya. Kwa leo nataka nikuambie kitu kimoja kwamba hakuna kitu ambacho unachokiona leo kina utaratibu au kina hekima juu ya kutoa sadaka, lakini kila jambo lina muda, lina wakati.